Ni kutafuta uamsho. Ayeyeye, tuamuke kiroho na kimwili, huduma iende mbele. Oh. Kuna masuja waliotimiza kutafuta uamsho. Mama Mariamu Kitoga Lembelembe, masuja wa imani.
Hapa tunaendelea kusoma neno la Mungu na tunashukuru Mungu kutufikisha siku ya ine leo. Tunasema tena kichwa ya neno yetu, usifiche imani yako. Kanisa la leo linashuka juu ya wale ambao walio ndani ya kanisa. Wakati tuko pamoja kanisani, wale watu wanafanana wa Kristo. Wakitoka nje, Ukristo umekwisha. Lakini hapa tunasoma habari ya mpendwa Daniel, tunasoma Shadrach na Meshaki, tunasoma Daudi, tunasoma katika Ufunuo ambao Bwana mwenyewe anasema waoga hawataingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasi tunaona vema kuanza kuzungumzia juu ya habari ya Daudi. Daudi mtu kama wewe, hakukuwa na mwili ya chuma. Mtu kama wewe ambaye alipata neema ya kujua Mungu wa kweli kama vile na wewe unajua Mungu wa kweli. Gisi ile Mungu alifikia Daudi, na ndio gisi Mungu alikufikia. Lakini Daudi mwenzetu hakufichika uwezo wa Mungu. Haleluya! Hakufichika uwezo wa Mungu. Akapata kibali siku moja, akaenda ili aende kuangalia wakubwa wake, ndugu zake. Baba yake anamtuma baba yake Yese ili ya kwamba wabebe chakula. Huyu Daudi akaanza safari, naye anabebea ndugu zake chakula. Alipofika nafasi ya vita, akaona mtu mmoja mrefu ambaye anaitwa Goliath akitukana Mungu na taifa la Mungu. Wivu wa Mungu ukamula. Mpendwa, anayetukana Mungu mahali ulipo wewe, na wewe umuoneshe Mungu wa kweli, ataokoka siku gani? Wapendwa, akauliza yule ni nani? Hivi kwa nauliza uliza, kumbe mkubwa yake, wakubwa yake walikuwa watatu ndani ya jeshi. Mmoja anamuona anasema, ona ule mtu, ona ule mtoto. Kiburi yake inapita, anaweza sema aende pigana na ule mtu. Anaona watu wote biko wanamuogopa. Sasa yeye atataka atie kichwa yulu juu aikate. Naye mkubwa yake anakimbia mbio. We ni nini hapa? Uko unafanya nini? Rudi. Hii ndio ilikuleta hapa. Ulikuja hapa juu tuletee chakula, na inabidi urudi nyumbani. Anasema, mimi niko nauliza kama ule mtu ni nani. Haleluya. Niko nauliza kama ule mtu ni nani ambaye iko natukana Mungu na taifa lake. Basi uko namuulizia nini? Naye akamjibu mkubwa yake, maana yake mimi nafanya mbaya. Ule kuna tukana Mungu na watu wake. Bale watu walikuwa pamoja naye, yeye hakujali tena mkubwa yake. Hakumjali tena. Akageuka nyuma akaenda. Akasema sasa wa kupigana na ule na kumuua anaweza fanyiziwa nini? Aseme ule atafanyiziwa vitu vya ajabu. Atapewa mali, atapewa heshima na atapewa hata binti ya mfalme. Akasema mie nimekuwahi kupigana na simba. Nikaiua. Nikapigana na dubu, nikaiua. Hata huyu naye nitamuua. Adui yako asishimame mbele yako. Adui yako asishimame mbele yako.
Bakamubeba mfalme akapata habari, banamubeba kwa mfalme, naye anaeleza hivyo hivyo, huyu nitamuua huyu. Mfalme anamwangalia huyu mtoto hana kitu, hana hata mpanga mumikono. Kushinda vita na kuinuliwa haiko mpaka ukwe wa juu. Bwana akipenda atakuinua. Haleluya. Mfalme anakamata vifaa vyake vya vita, mfalme anampatia, wewe uanze kutumika na hivi. Anavipima pima, hakuna, anavitoshi. Leo nitakwambia juu ya nini alivitoshi. Haleluya. Mnajua ya kwamba wakati ile huyu mfalme alikuwa amekwisha kataliwa na Mungu. Eske mnajua ya kwamba wakati ile huyu Saul alikuwa ameshakataliwa na Mungu na vyake vyote vilikuwa vimelaaniwa? Na sasa mtu wa Mungu hawezi vala mavazi ya mlaaniwa. Haleluya. Usichangie njia na mtu aliyelaaniwa, usipate balaa yake. Haleluya. Siku moja hapa nilisema usichangie njia na mtu mwenye hana kitu atakuombesha. Haleluya. Sasa watu wakashituka, wakazani mimi nachukia wa maskini. Hapana, sikusema juu ya wa maskini. Nilisema juu ya bwana mmoja anaitwa Yona. Huyu Yona alitumwa na Mungu. Sasa yeye akakataa kwenda kwenye Mungu alimtuma. Anaenda kujimwanga mwingine mashua, maile mashua ya kwenda njia ingine. Na sasa Yona umu mashua inayalaka ya kutoka Goma, inayalaka nini? Maragi, miindi, bunga na marshandize yote ya kutoka wapi? Kampala. Inajaa ndani. Yona naye iko mule ndani. Mungu anakasirika, mimi nakutuma wewe Yona, unaenda wapi? Sasa bahari inaanza leta fujo, bahari inaleta fujo. Hawa waongoza bahari wanasema hapana, hii mizigo yenye iko humu, hii mizigo hii njoo inatuma tunataka zamu. Kumbe ni Yona. Haleluya! Mizigo yote mumai, yote yote. Sasa leo hizi franga za ukopesha kukopeke, sasa mizigo ya watu yote inaenda mumai, utakuwa mgeni wa nani? Mizigo yote mumai, lakini bahari haitulii. Banasema sasa tufanye nini? Mizigo yote inaenda mumai, lakini bahari haitulii. Tufanye nini? Banafangalia, tuangalie mumashua muko nini? Banakuta mtu mwe alilala. Usitembee na aliyelaaniwa. Banakuta na mtu mmoja analala. Banaambia za wewe ni nini? We mambo yote batu bote banakata tamaa ya kuishi, wewe ungali unalala. Banasema banafanya kura. Kura ikaangukia kama huyu bwana njo maana tunataka pata shida. Bakamuuliza unaitika? Ndio. Tukufanye nini? Mnitupe mumai. Mnitupe mumai. Sasa tutakutupa mumai aye. Mnitupe mumai ndo mupone. Basi wanamunyangula, banamutupa mumai. Pale pale maji inafanya nini? Umu mumashua mlikuwa furaha. Mumashua mnaingia ingine kilio. Franga za watu. Franga za watu. Na kama ni za intérêt magumu. Barikia kufika jikavu, batu biko wanatoka tu na machozi. Habana hata budi ya kusema juu ya ule bwana Yona. Kila mtu tu bitu ya watu, bitu ya watu, bitu ya watu, bitu ya watu, bitu ya watu. Mpendwa, hapana tembea na mwenye hana kitu. Atafanya nini? Bakomersa bot benye balikuwa na vitu yabo ndani, vitu yote bakarudia kunyumba. Njo bibi yake, babibi ya bamoja banabauliza, sasa uchangamuke ni nini? Vitu yote nenda mumai.
Juu ya nini? Bwana Yona alikuwa wa pili kuuliziwa. Juu ya nini Bwana mmoja Yona aseme dini yake imekataa, ilimtuma kama wapi hatujue vyake. Lakini tunaomba. Haleluya! Usitembee na mwenye ana kitu atakuombesha. Sasa ile manguo ya vita ya Saul ilikuwa imekwisha laaniwa na Mungu, juu mkono wa Mungu haukukuwa tena juu ya Saul. Yeye akaitoshi, akabaki na mjereti yake na mawe yake hii, mawe yake hii. Na wataalamu wa moja wanaeleza juu ya ile mawe tano, wanasema jiwe la kwanza lilikuwa la kuua nani? Goliath. Eske tunasikiana we? Goliath alitembea na watu walimbebea vitu vya vita, bawili ngambo na bawili ngambo, njoo bingine watu hawa, mawe ikawa sasa, maana kila mtu alikuwa na yake hii. Ukiwa wa Mungu ni kutwanga na shabau na adui chini. Haleluya! Sasa tumache inaanza, bakubwa yake wanaanza lia, ule mtoto anakufa, ule mtoto sasa anakufa. Baba naye angi mtuma basi, hatuna namna ya kukakamata tena, kana kuwa na miba kumwili. Kila wa Mungu iko na miba kumwili. Haleluya! Kila mubaya wa ukugusa yeye analumia. Unaambie pima kunigusa utalumia. Haleluya! Naye anakuwa mtere. Banaanza sasa kuambiana mambo. Mtu mmoja sikutishe na maneno yake, umuoneshe imani yako. Haleluya! Goliati anaanza na kaangalia kamutu kabure sana. Anasema we, nyama yako nitaipatia ndege sasa hivi. Alisema vya kimwili. Usikie jibu sasa ya Daudi. Wa kwanza alisema vya kimwili, wa pili sasa ndo nani? Daudi anasema mie nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Israeli. Haleluya! Maana akasema vita si vyangu, vita ni vya nani? Vita si vyako, vita vyako ni vya Bwana. Leo tuko na maombi ambayo utafunguliwa leo. Sema amina. Leo tuko na maombi ambayo utafunguliwa leo. Amina. Tulipoomba jana juu ya wagonjwa, na mtu mmoja alikuwa mgonjwa. Hasa ule mtu asiwe kama anakuwa umu. Naye tukasema na magonjwa benye biko nje, nao wapone. Naye akakamata radio yake, naye akaibandika kukifua. Tuliposema amina, naye akaruka akapona, na hivi ni mzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo, leo, leo aliyekugusa hako byake vitamrudilia. Amina. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Batu bote banaangalia komba. Komba iko humu ndani humu. Bengine bote biko kubilima. Bale babeba vifaa vya vita. Bale bya ule Goliath. Umwe ngambo na ungine ngambo. Na sasa Goliath ndo katikati anakuya mbele. Aka kabwana kanachunga ile mawe tano mzuri. Maana yake itakuwa tekniki ya ajabu. Mungu anaonekanaka. Mungu anapendaka umutaje ili wanadamu wapate kumjua. Haleluya! Usifiche imani yako. Kila siku taja jina la Yesu, maana Yesu alikuokoa. Haleluya! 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 Yesu alikuokoa. Usifichike imani yako. Naye anaenda mbele yake, alimwambia vita si vyangu, ni vya Bwana. Sasa huyu baba iko anaangalia kimo yake, uzito wake, aka kamjereti katamfanya nini? Katamfanya nini?
Mpendwa, usibakie, usizarau kale kaimani kadogo kunako. Kale kaimani kadogo kataangusha milima. Haleluya. Naye anakimbia na ile mjereti. Macho inaanza. Batu wanaangalia bakubwa yake bote. Petit anakufa. Na waza ile Sauli ndugu yake Eliabu hakuangalia kule. Alijua batakafanya hivi tukale. Mimi sitaona gisi batakaua. Mimi naangalia pembeni mtaniambia. Baba yake naye wakumtumatuma, ona sasa. Ona sasa. Usizarau aliye na Mungu. Haleluya. Aliye na Mungu ana nguvu. Mwili yote ni miba. Ukimgusa unalumia. Hapa mwambie mwenzako, Bwana, mwili yangu yote ni miba. Ukinigusa utalumia. Haleluya. Haleluya. Njoka anakamata lijiwe sasa. Mjereti kanaangalia. Lijiwe haikutupwa na mwanadamu. Hapana. Maana yeye alisema, akamwambia Bwana, mimi naenda kwa huyu Bwana juu yako. Kwako hakuna kenye kiwezekana. Sasa huyu Bwana usike naye. Sina wewe ushangae. Lijiwe mara moja ki pourquoi tu itachagula hapa. Ka na mpaka mubongo. Aye. Aye. Uko nashindwa juu ulifichika imani yako. Siku utaitosha hautashindwa tena. Amina. Kupika jiwe ka na bongo yote mtu chini. Hii jeshi huku, jeshi la Israeli linapiga kelele juu ya imani ya mtu mmoja, anaokoa taifa nzima. Haleluya! Imani ya mtu mmoja, hana yake mpanga, hana mpanga, anakimbia. Aba babwana bawili aba bakuchunga aba bangambo na ngambo batafanya nini? Sa shefu anaanguka utafanya nini? Kila mtu alianza mbio. Mwenye alikukusaka hako leo akimbie. Haleluya! Haleluya! Leo akimbie. Anakuacha na jina ya dharau, anakuacha unadharaulika. Leo akimbie. Anakamata mpanga. Anakamata mpanga ya nani? Adui yako Mungu ahusike naye, Mungu ahusike naye, Mungu ahusike naye. Anamkata kichwa. Sana kata kichwa, anaionesha jeshi la kwao. Jeshi na kuuliza, wa kwanza wa kukimbilia kule balikuwa banani? Ba grand frère banaganye vita. Haleluya! Imani yako katika jamaa yako, mahali unatumika, nyumbani mwako, mjamaa yako, ukishimama na imani ya kweli, utaokoa nyumba yote, utaokoa taifa lako lote. Haleluya! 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 Tukazungumzia mtu wa pili ambaye anaitwa Daniel. Daniel yeye alijua Mungu, mwanadamu kama wewe, akapenda Mungu, akajimwanga mkazi, anapenda Mungu na alipenda maombi. Bahati mbaya vijana, mnapigwa jua mpendi maombi. Vijana mnapigwa jua mpendi maombi. Sasa yeye alikuwa mtumwa na taifa lote la Israeli walikuwa watumwa. Alipata neema, akachaguliwa.
ili naye atumike kule kunyumba ya mfalme, akachaguliwa. Mungu mwenye kupana hekima, akili na maarifa, Mungu akamupa Daniel kufuatana na kazi yake pamoja na wengine, akapandishwa. Wale wenyeji wa nchi bakaona macho ya mfalme iko inapiga tu kwa Daniel, bakasema aka bwana njoo katatuongoza, koma mfalme ni mpaka huyu tu tumkoroganishi. Maadui yako biko bingi, wenye kukusemea bongo banapita mipaka, benye kukutukana banapita mipaka, wengine wanasema hata yalo kusema, banafanya reunion. Reunion, mpendwa wangu, nataka nikwambie reunion zinafanyika usiku, reunion zinafanyika mchana, reunion zinafanyika avant midi, zingine après midi. Watu wanafanya mareunion juu ya kuangamiza wengine. Hii inakuwa reunion ya Daniel juu apate kuangamia. Banasema nini? Tunamtafutia kosa, hatuipati. Tunamtafutia kosa, hatuipati. Watoto wa Mungu, batu bangalikuya kwetu batafute makosa baikose. Anakuangalia hakuone na kosa. Daniel walimtafutia makosa, mukazi hawakupata, mukusema hawakuipata, mukutumika hamuna manyanga hawakuipata. Alibaki vile vile. Bakakumbuka, tumwendee kwa huyu Mungu wake ambaye anaombaka, huyu Mungu wake ambaye anaombaka. Tufanye hivi, twende tubembeleze mfalme, tumwambie muda wa siku chache batu wasiombe, na hakuna mwingine wanaweza omba, na kama kutaombiwa inawezekana wewe, lakini watu wasiombe Mungu mwingine isipokuwa wewe. Heshima yako ipande, uheshimiwe. Mfalme aliona bana muinua. Si kila neno inakuja kwako ni nzuri. Kuko maneno ingine inakuja kwako ni mtego kwako. Wa pasteur, wa mama president, vijana wa president ya kwaya, nyinyi nyote ambao mnasimamia vikundi mbalimbali, si kila neno watakwambia uitike haraka. Kukone maneno mengi zaidi ni ya mtego, basikie utajibu nini. Na habari inafika, mfalme anakubali. Mfalme ajue kama rafiki yake Daniel njo biko banawinda. Mfalme ajue. Mfalme anaikala, anakubali, banasinye. Banamwambia unajua kwetu kisa kusinye sheria ya Wamedi hauwezi rudia. Bakisinye banasinye, hakuna neno ingine. Na kwa mwisho anasinye. Banawinda Daniel, banamkuta iko naomba. Na anafungula dirisha akiangalia Yerusalemu. Banaenda ita watu, tunamkamata, tunamkamata. Daniel anakamatiwa. Mfalme anasema suache bile, eh? Hapana kuomba, uache bile, eh? Juu kwa rafiki yangu uache. Daniel akuacha. Hawezi kuacha kuomba Mungu. Anaendelea kuomba Mungu wake na kumulilia. Habari inaendelea juu yake. Basi mfalme atafanya nini? Nataka nikwambie, na jamaa yake ilikuya, na bibi na watoto. Sasa unatufanya hai, tutakuwa bageni ya nani? Nchi ya watu hii tu kwako. Banakwambia tu usiombe kwa muda kidogo, utaomba tena. Njoo unakata na kuomba, unapenda tukufe. Tutakuwa bageni banani? Mwache nikufe.
Bwana, wewe ndio ulikuwa unatusemea kule ku gouvernement. Juu wewe ndio ndugu yetu na uko ku gouvernement tena uko mkubwa. Sasa hivi utatoka, tutakuwa bageni wa nani? Banataka kukuua. Mwache nikufe. Nikufe kwa ajili ya nani? Nikufe kwa ajili ya nani? Siwezi kuacha kusema jina la Mungu juu ya maisha yangu. Maisha yangu haina kitu mbele ya Mungu. Mie nakubali kwenda kukuliwa na simba. Bibi analia, batoto banalia, bandugu bote banalia. Siku banakuya mkamata. Banakuya mkamata, batu bote biko pale. Naye nawaza hakukosa kubalaga. Nawaza hakukosa kubalaga sema, mubakie tu, msisahau Mungu. Mpendwa, katika shida yako yote usisahau Mungu. Banaona kisi baskari banamunyangula. Banaenda naye. Na mfalme naye rafiki yake naye anaenda. Baliacha simba njaa ili zimurukie muhewa. Zimurukie muhewa. Naye anaenda. Anafika hapo bana mkokota. Kuko hapa kuko ishara mbili na inafaa uijue. Ishara ya kwanza ni kutoka fasi ndefu, fasi ndefu kufika chini, hauvunjiki. Ilikuwa ishara ya kwanza. Ishara ya pili, Mungu wetu wa maajabu, yeye ndo aliumba simba, yeye ndo alifanya simba, yeye ndo anajua simba, anaangalia simba hii haikuliwaki, jina yake Shilondo. Haleluya! Mkigusa kwa hii mtakufa, mkigusa kwa hii mtakufa. Simba inasikia harufu, inasema haiko harufu ya mtu hii. Mungu anafanya ishara ya tatu. Unadhani zile masimba zilikuwa macho? Macho, Mungu alijua macho ya mwanadamu na ya simba kuonekana hivi, mwanadamu atakuwa anaogopa, inawezekana itanirukia. Kupenda na kusipopenda, simba lala. Haleluya! Na weye na kale ka bwana nako asema, Mungu anasema basi nizungumuze kidogo na Daniel. Daniel naye analala, naye banamuonesha mbingu na furaha ya washindaji. Mfalme, Biblia inasema kule kupale royal, kufalme akukukua furaha, ngoma ikupigwa, mfalme hakukula. Juu mfalme alipenda sana, hakukula. Alikia gundua nyuma, kumbe rafiki yangu ndio bana balisema nisinye. Mimi inakuwa nyuma. Hakukula na ngoma haikupigwa na hakupata usingizi. Asubuhi asubuhi sana, maana kulala, bagarde yake barona nalamuka, aende angalia gisi simba zilimaliza Daniel. Anaenda angalia, ndio bana kushikuruka. Maana yake kukata tamaa, maana yake hautamuonaka. Huyu mpendwa anaenda angali mbali, anaita Daniel. Daniel anasema mimi hapa Bwana. Adui yako ambaye alikutakia mabaya, alizania ulikufa, acha kuone siku anarudia uko mzima. Na usikose kumpatia mkono. Inawezekana alikuendea kuradi, bakupiga radi, naye alienda kule kuradi, radi balipiga ikalia, balipiga ikalia, balipiga ikalia. Yule bwana wa radi akamwambia anakufa, uende sasa. Naye bwana alikuwa anasikiliza kama atasikia kilio. Kilio wapi? Hasikii. Anafika kunyumba, mtu wa kwanza wa kumsalimia njoo ule bwana balipigia radi. Anamwambia karibu, siku mingi sikuone, habari gani, ulikuwa wapi? Haleluya! Imani yake. Mungu anasema Sasa banani balifanya iplan ya mimi kuangamiza rafiki yangu? Mfalme anatomboka, wale wote wa ministre wenyewe walifanya ile plan bote banaitwa na babibi yao. Mama, hapana kuwa naitika mambo ya betize ya bwana yako. Baki mkamata kumuua na wewe banakuua. Na kama bakuwe unabakia mateso juu ulikubali vitu ya betize. Na mara moja anatoka anafika nje. Kwa mwisho balikamata bale batu. Biblia inasema nyama ilikuwa inabakamatia muhewa. Muhewa bote bakamalizika. Mfalme anatangaza na kule vile batu habakujua Mungu wa kweli. Ilibidi Mungu ashimame akamate shujaa ambaye atajulisha jina lake. Haleluya! Mara moja wanasema nani Mungu kama Mungu wa Daniel? Nani Mungu kama Mungu wa Danieli? Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Nani Mungu kama Mungu wa Daniel ambaye anastahili aabudiwe kisi banapenda? Juu ya mtu huyu akaokoa taifa nzima, Waisraeli wote mahali walikuwa. Nani akushukuru? Nani akushukuru? Mtie pembeni pale mumuombe. Kisha kumwombea atarudia. Mashujaa baende mamwombee pale pembeni. Jina la Bwana lipewe sifa. Mara moja vile vile tena vile vile kunatokea vingine vijana, ndio pale tulisoma chini, bakina Shadraki, Meshaki na Abednego, nabo banakatala kuabudu sanamu, bainue Mungu, banakataa. Nao banasema baende batupe mumoto, nao banasema mafu majamazi na wasisi. Bwana, mutachomewa na muko bakubwa, nyinyi ndio mlikuwa mnatusaidia. Sasa banani watatusaidia sasa? Acha nikufe, lakini siwezi abudu sanamu, siwezi. Balienda, mnajua habari yao. Moto ikasema tunachomaka, lakini hii haiwezi lungula. Haleluya! Sema mimi na Mungu wangu najaa na miba, najaa na miba. Ukinigusa hako utafanya nini? Sasa mpendo, acha tuzungumuze kidogo. Ile ilikuwa habari ya Biblia, lakini acha tuzungumuze na wewe. Mungu alikuokoa ili wewe imani alitia ndani yako uifundishe watu wengine, watu wengine wapate kujua Mungu kwako. Benye tunafanya leo mkanisa vya aibu, ndugu yako mmoja juu iko na mali anakuita, utakuya kuorganize fete yangu. Mnajua ni fete ya jamaa yetu, na wewe ndio utakuya kuiorganize ile fete, kuishimamia. Utauza mapombe, vinywaji mbalimbali, bila haya, bila haya. Nikikatalia huyu bwana na njoo msaada wangu wa jamaa, nikimkatalia mbona hata nipatiaka kitu tena? Mara moja huyu mtu anatoka anashimamia ile fete ya mapombe. Yeye banasema ni nani? Ni Mpentekote. Ukimuuliza anasema basi nilikunywa. Bakukunywa balikuwa wanakunywa na mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, haukuinua jina la Yesu, Ulificha imani yako juu ya faida ya kimwili. Unanywesha batu pombe wei. Maandiko iko na hukumu ya watu wenye kulewesha wengi wengi, lakini weye ule mtu angaliokoka kwako, grand frère, utashimamia fete yetu na kutia vinywaji yote. Ungemwambia hivi, siwezi kuingia mnyumba ambao batapana pombe, imani yangu haiwezi kukosana na Bwana. Atashituka, huyu pumbafu, mimi ndio nampatiaka $10, mimi ndio nampatiaka 5. Ona jibu ananiambia tena, atakupoze question, unakatala, sema nakataa ndugu yangu kwa ajili ya imani ninayo katika jina la Yesu Kristo. Mama, bana kuita kufeti, wende utaenda piga pamoja na wengine mahali kuna jaa walevi na watu wa kila namna. Basi hivi vya jamaa, nipatie ile kirinda yangu. Anatia kirinda kukichwa, hivi vya jamaa, mimi naenda piga. Unaanguka. Fete ya wapagani, walevi, kutajaa kila ubaya. Matusi itakuwa kawaida na mabaya mengine kisi unaielewa, na unajifunika blanketi unasema mie basi ningalifanya je? Chini jamaa na banga niniona ningebakia na mihali. Uwe na mihali na watu elfu na maelfu mafu kama tu hauna mihali na Yesu. Na wakati anakuona wewe ukatae sana kwambia, mbona si ukuona mfete? Na wewe ulikuwa naalikwa juu ya kupiga chakula. Usiseme uongo. Wengi wanasema hivi, nilikuwa mgonjwa, nilitaka kuya kiuno tu ikanikatika kaa, nilitaka kuya na hivi niko najikaza umu mumoyo, nikasikia mnawaka moto. Kwanza Baba Jean, kisuko naniona ni neema tu. Naye anakwambia pole pole pole. Na wewe unasema mimi namuweza. Hapana, unazaraulisha Mungu, unazaraulisha Yesu Kristo. Hao wapagani watapataka kutubu wapi? Mwambie hivi, singalikuja kwa ile fete kupiga, kwa kuwa mapombe zilikuwa kule na mimi siwezi kwenda fasi ya mapombe. Kwanza atashituka na ushujaa wako, atashituka na atakuangalia, huyu binti mimi namsaidiaka. Ushujaa ile anapata inatoka wapi? Hata ile saa atakasirika, usizanie unapoteza. Haupotezi. Atafika kwake, atamwambia bibi yake, dada yangu fulani, ndugu yangu fulani hakufika hapa juu ya hii fete kusaidia watu, juu kulikuwa pombe, naye akakataa, hawezi changana na wapagani. Bibi yake kama naye ni kapele, atasema hivi, juba kapenge biko mingi, atasema hivi, maana yake tukimpata, maana yake tukimkunyisha nao kwa nguvu, tukimpatia nao kwa nguvu, yeah, silipigiwa. Lakini yule mwenye aliambiliwa neno alikutoka. Neno lilifanya nini? Siku atatafuta wenye haki, siku atatafuta wenye haki, utakuwa namba ya kwanza. Muite fulani Kwanza. Msifiche imani. Hawa Yesu Kristo alituokoa ili hawa watu wanaotuzunguka wapate wokovu kupitia sisi. Binti yako ni kahaba, anaenda katika ukahaba yake, anakuya anakuuzia nguo ya $10. Mama, nguo hii mtwange nayo kumacho. Siwezi vaa nguo yako ya kahaba wewe, mtwange nayo kumacho. Na akikuwa na hasira kama naye anakurudishia kofi, usijali, lakini ni laana yake itampatia somo. Kumbe niko nafanya ni vibaya, mama habipendi. Lakini wazazi wangapi wanaanguka juu ya njaa? Mnafichika imani. Mtu mmoja anaitwa Daudi, juu yake yeye peke anaokoa taifa lake lote. Biblia inasema waaskari wa Israeli wakashuka wakakimbiza Wafilisti, wakanyang'anya na vitu vyao. Mtu mmoja ambaye hakupenda kufedhesha Mungu, mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel na wenzake Shadrach, Meshach na Abednego, wanakataa kuabudu sanamu, wanakataa kuomba mtu mwingine isipokuwa Mungu peke yake. Wanaokoa taifa nzima la Israeli. Ikajulikana ya kwamba hakuna Mungu sawa Mungu wa Israeli. Waisraeli waliomba mzuri. Nyinyi vijana wa kike na wa kiume, nina maneno mazito kwenu. Kwa nini kushituka invitation ya wapagani? Kwa nini kushituka invitation ya wapagani? Kwa nini kushituka invitation ya wapagani? Chakula ya leo ya ovyo, munakata bufrite kaka kaka, bunakauka, siwezi tia kukinywa. Munakamata busamaki, munajua ile samaki ambao tunakula hapa, munajua kama banaikausha na formol, inakaushwa na formol hii ambayo inakausha kama maiti. Munajua ile kadiri munaikula iko na jidevelope hata magonjwa ndani ya mili yenu. Banabukata wapatapata hapa hivi, banatia busambaza bwenye balipiga il y a 2 jours, bote bulikauka sa meno. Unaangalia kunatetemeka. Fete wapagani, unatetemeka weye, unauzisha Kristo. Wapagani hawatishwi na kitu kwetu. Wanani watawahubiri? Wanani wataleta injili kwao? Wanani? Hapana, tuko banakunya vyao na sisi tuko tunakunya vyetu. Nani alikwambia uchanganye na wapagani? Nani atawaokoa? Nani atawafundisha? Kaka, nafurahi kunipa invitation, nafurahi na mimi napiga asante sana kaka, lakini kaka, siwezi kuingia mfete ambao watu wanatumia vinywaji ya pombe ya kulewa. Atashituka. Unahubiri juu mtu kuko mtu siku tu banamwambia kuko ndoa ya fulani kufasi fulani, na waza siku ine hata lala, iko natetemeka, iko natetemeka. Bengine banaenda hata kudefa, si ndio kukopesha biato ile ya talo ya hivi, unipatie ile kiato yako, Anaenda anaifunga msakame. Kama anaikala fasi ya matope, sana fika fasi kwa kuna matope, sasa anataka ingia, njoo anaenda pembeni, anashanje, ndo anakuwa hivi. Kwa nini kudharaulisha Kristo wewe? Unafichika imani yetu. Wanani watahubiri? Wanani watahubiri? Wanani watahubiri wale wapagani? Inapashwa tofauti we kati ya sisi na wao kwa kila kitu, na watakujua katika jamaa yako. Muko na boga ya maisha. Tena mimi nasema muko na boga ya maisha. Mie sasa nikikuwa na bakatalia siku ya byangu bitakuwa ai. Mbona hawatakuyaka nabo kubyangu? Na kulapia. Uko na Mungu. Uko na Mungu. Uko na Mungu. Yesu Kristo hawezi kuacha. Wa Nazareti hawezi kuacha. Batasemezana, twende kuona na sisi fete ya baporo. Haleluya. Utaona ule ulikataa juu ya pombe, yeye ndio wa kwanza. Na mimi nakiangalia fete yenu ya baporo. Na naona kisi tunakulaka kimya. Hakuna makelele. Lakini pombe pima. Chupa ya kwanza bangali banacheka, ya pili banacheka, ya tatu tunatukanana. Ya nne kwa uangalie mzuri makofi naanza. Saa tarudi kwake, Roho Mtakatifu ataanza fanya kazi. Asema ndugu, tupende na tusipopenda, fete ya benzetu njo fete. Njo fete ya benzetu. Kimya, banakula, banasema na banatoka. Wanani watahubiri mama? Mama, wanani watahubiri? Leo Yesu alikuokoa ili wewe uwe mwanga katika jamaa lako. Kila naye kuona akuone tofauti na wao. Tena muko na boga ya maisha. Ndakuwa kesho, ndakuwa kesho. Hapana nipoze kesho, ndakuwa kesho. Ndakuwa gisi Yesu anapenda. Haleluya. Ndakuwa gisi Yesu anapenda. Haleluya. Ase banani batakuzikaka. Che, ndakosa bakunizika. Kama batu bote ya biko, bale batu ya leta biko, habatanizika juu bananipenda, batanizika juu nisibaletee harufu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tosha boga ya maisha. Mariam, mama yake na Yesu, kule kwa Israeli kulikuwa sheria ambayo inasema hivi: mwanamke akipata mimba na habajue ni mimba ya nani, anapigwa mawe mpaka anakufa. Sasa malaika salikia mwambia Mariamu, hakumwambiaka katikati ya watu, hapana. Alimkuta fasi ya siri, akamwambia mubarikiwa. Atena akamwambia mubarikiwa, mubarikiwa, utazaa Mwokozi. Naye anashituka, mimi siyajuaka mwanaume na sina mwanaume, sasa nitamzaa. Utazaa Mwokozi. Ule mwanamke ni shujaa. Anamwambia Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanaume, utamuita jina lake Yesu, ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu hii. Mwanamke ule malaika anaenda, mwanamke anakuwa na mimba, hakuogopa kufa. Tosha boga ya maisha. Mwanadamu hawezi kuchunga, anayekuchunga ni Mungu peke yake. Ndabauliza, kama baba yako na mama yako anakufa, anaacha mtoto wa miaka 3, Eske na ule mtoto naye atakufa? Wangapi? Kuko watu wengi hawakuonaka wa baba yao. Haleluya! Alikomaa juu ya nini? Hatuchungwe na mtu, tunachungwa na Yesu Kristo mwenyewe. Mutangaze Kristo, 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 mutangaze Kristo. Watu wasione bweskro kwetu. Bweskro hapana, bumwizi hapana. Vijana shimameni, ubiri Injili. Muko na vipawa ambao mlipewa na Bwana, munavivichika. Batu basibajue kama mliokokaka. Leo shimama na kipawa yako, shimama na kipawa yako, ubiri Injili. Kama ni kipawa ya nyimbo, imba. Kama ni kipawa ya kuhubiri, hubiri. Haleluya! Vipawa, vipawa, muko na vipawa ambao Bwana aliwapatia mlipookoka. Bwana aliwapatia vipawa. Chungeni vile vipawa. Acha vipawa vitumike, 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 acha vipawa vitumike kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tushimame tuombe Mungu. Shimameni muombe Mungu. Shimama muombe Mungu kwa jina la Yesu. Shimama muombe Mungu. Natamani kila mmoja aanze omba. Omba, mwambie Baba, kipawa yangu itumike, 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 kipawa yangu itumike. Hii ni mwaka ya muujiza, mwaka ya muujiza kwako, mwaka ya muujiza kwako, mwaka ya muujiza kwako, mwaka ya
Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana,
muujiza kwako,
Shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako, shuka na mamlaka yako, shuka na nguvu zako, shuka Baba, Baba, washa moto,
Tutilie Bwana kipawa, tutilie tena kipawa.
mwaka ya
washa Bwana, katika jina la Yesu, tuko mbele zako.
Bwana,